Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo.
Dereva wewe.
We mapepe.
Mapepe vipi ndugu yangu?
Uwa janja. Vipi mdogo wangu?
Poa.
Kama kawaida. Naona shega.
Dogo mambo?
Poa shawo.
Mara ba mzima?
Eh.
Dogo Side yupo?
Hapa yupo.
Ameenda wapi?
Kajichenga.
Na shida naye nampata vipi?
Leo kama anataka kuingia huko mtu kwanza hela. Unaingia.
Makubwa hela tena.
Sasa mdogo wangu, wewe sura hii utambui.
Wewe unajua lakini hapa leo hata kama mtu mjua hapa leo haingii mtu.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Bibi samahani. Mimi nilikuwa nataka kukuuliza maana kuna swala linachanganya kweli akili yangu. Hivi mbona toka ondoke Aziza mimi sisikii chochote, yani sisikii mkizungumzia, si wewe si mama. Hivi mnampango na yule mtoto?
Nisikilize vizuri tu. Kamuulize mama yako mdogo.
Lakini bibi, hata we ni mmoja wa familia. Eh? Wewe sikuoni ukihangaika. Mama mdogo simuoni akihangaika. Hivi inakuwaje? Yule ni binadamu. Uenda kuwa akapata matatizo mjue.
Nakwambiaje kwa mara ya pili.
Ah, mdogo wangu ushakuwa sasa hivi, si ndio hivyo?
Eh.
Ah, unataka kibesi, si ndio hivyo?
Ndio.
Sawa, shilingi ngapi?
Chezesha 2000 hapo.
Mdogo wangu mbona 2000 nyingi sana?
Wewe kama hutaki basi jichenge. Nishakwambia toa 2000 unaingia.
Ah, basi poa, kwa kuwa na shida naye, ngoja nitoe.
Ah, kule sasa mdogo wangu umekuwa, ni ushota mabawa. Ni. Ushafikia kiwango hiko. Anu sura hii unaiona kopi hapo.
Ah, shika. Fungua goli tuingie.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo,
Kamuulize mama yako mdogo. Ukweli utaupata kwa mama yako mdogo, sio kwangu mimi, sijui kitu chochote.
Mimi ninachokiomba, wewe na mamdogo muwe na ushirikiano pamoja na mimi tuweze kumtafuta. Huenda kuwa akapata matatizo au kashakufa siku nyingi, ila sisi tu ndo tunakuwa tuna muda wa kumfuatilia. Mtazani sio ndugu yetu jamani. Ah, mnaanza kunichosha familia, hamna mshikamano hata kidogo, na sijajua ni kwa nini. Basi mimi naenda, maana natoka kidogo, nitarudi baadaye. Haya, baki salama.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo,
Mimi ndo nijua habari za Aziza nazijua. Aziza na mama yake huyo. Leo mimi nizijua habari za Aziza. Ah, nendeni, nimechoka mimi wajukuu.
mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo.
Sawa, karibu mama mtu, hapa ndo nyumbani kwetu. Sawa.
Asante.
Ya, sogezee kiti mama mtu, mjambiwa tabu nyinyi. Tabu tumimbiwa sisi watoto wa kiume.
Sawa, wanaume wachache ndo wanalijua hilo.
Hivyo eh. Wewe hata nikiona na mke wangu atakupapati tabu.
Atakuwa wapati tabu.
Tumsikilizie huyo mzee hapa. Mzee wa ovyo. Je, unajua mimi mzee wa ovyo mwanangu sana. Haya ndo mazingira maskani kwetu hapa. Sinajua hapa ndo kwa Dogo Side, mzee wa ovyo.
Ndio.
Jeshi la mtu mmoja kwa kalamu jiwe huyo.
Kweli.
Sema una bahati.
Ya nini?
Ana umekutana Dogo Side, ana una bahati. Ana wewe umetoboa.
Kutoboa yani kutoboaje toboaje labda.
Unavyomjua yule mzee. Yule mzee kwa mzee wa kufa mali. Kwa pisikali kama wewe, kama Zuchu. Ah, yule akwepeshi.
Unaweza ukasema hivyo kumbe mtu wenyewe hana hata hela. Maneno unayatupa.
Afu sasa nikupe siri. Afu yule mzee ana vibanda kibao goroka.
Niambie.
Oh, mpenzi wangu. Leo umeniletea nini?
Wewe tuna zawadi ya kuletea hapa bwana, wewe zawadi unajua. Mimi siwezi kuja hapa bila kuleta kitu.
Ah, bwana, unajua tena nimemisi vile vitu vyangu.
Hiyo ndiyo uje kuchukua kama kawaida.
Nyumbani. Wewe tena.
Basi.
Hapo tu ndo nakwambia sana.
Kweli.
Ndio maana kila nikilala na kuwaza wewe.
Kweli.
Nikifanya hivi, jamani mzee wa ovyo. Nikigeuka hivi, mzee wa ovyo. Baba utaja kuniua mie. Japokuwa maneno ya watu wanaongea mimi hata sijali. Nayachukua na yatupia huko. Upo.
Mimi nipo.
Sasa ule wako niangushe.
Mimi niko hapa na mambo Mwenyezi Mungu. Kama ilikuwa nataka kuondoka kesho duniani aniongezee angalau miaka 20 nipate kufaidi.
Au sio? Sasa ndo maneno.
Hivyo sasa hivi kama mama naye kama mama.
Ushanielewa? Ana vibanda kibao. Anacho kufanya sio anaweza kibanda. Anataka kutunuku hiki.
Sasa akinipa mimi afu mwenyewe ataka wapi?
Sana nyumba moja. Ana mjengo hapo jaisha. Mjengo mwingine ule pale, mwingine ule kule. Ashinde kukupa kibanda hiki hapo. Ana jana. Mimi namjua vizuri kwa mimi Dogo Side mwanangu. Kitambo sio jana sio juzi. Kama unavyoona kama pete na kidole yani simpingi. Dogo Side.
Sawa. Basi sawa. Huyo nikikutana naye namtampa vitu adimu vya Kimakonde. Si unajua una la Kimakonde.
Ah, kumbe kuchidachi.
Tangola. Wewe acha tu.
Ah, nakubali.
Unajua Wamakonde tuchekeshe. Atapagawa atanipa hilo banda lake.
Sogeza sasa kaza nitoe kitu kwanza ndugu wangu ushakuwa na roho na Dogo Side afiki toka muda ule. Hapo si bila vitu hivi hatuishi.
Poa. Unajisikiaje hapo?
Ah, isikia kadi po peponi hadi udugu wangu. Wale alogundua hii. Ah, hadi kupo kama na mfahamu nikimpata tuzo.
Kweli? Basi poa.
Vipi unatumia?
Leti nijaribu.
Ah, kweli.
Hii yenyewe ya South Africa.
Hamna hiyo bongo shiti. Kuna mwanangu mmoja anauza chini pale anaitwa Doto, chini pale kwa Manda pale.
Nakubali.
Jamani, kumbe kwa jamani, kweupe hivyo eh? Washura, hebu mjistiri basi, ingieni huku ndani. Aya, changamkeni basi. Watoto wa siku hizi hawa.
Haya mama nakuja.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, Mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo,
Sasa muda ule kukuja pale kijiweni unavyozurura.
Oya, oya, oya. Naenda kwa mundani ushafusha kwa kwenye jikateni.
Wewe tunajikataje sasa?
Mjichenge babu.
Hela si tushakupa lakini.
Mimi nimemsubiria mzee na mwambie mimi hata hadi. Kwa kwenye jikateni.
Sasa mdogo wangu si tumekupa vichenje.
Mimi nilikuwa natafuta jinsi ya kupata hela tu. Mjini hapa ukae kisembe.
Ah. Ndio mdogo wangu. Unajikuta kile kuu, si ndio hivyo? Ndio kwa jahazi.
Sasa kulikuwa jikateni basi.
Sasa ndugu wangu tuondoke, maana yake ameshatufukuza.
Hivyo sasa hivi Dogo Side uko imara. Nakubali mdogo wangu.
Haya sawa, tunaondoka.
Fanyeni haraka hapa.
Ah, mdogo wangu. Ndio unaongea na nani hapa?
Mimi sielewi yaani jikateni.
Sisi tushakuelewa basi mdogo wangu. Usipande kichwani kabla hiyo usijue. Hapo hiyo unaongea na 45. Unaongea na nani? 45 kikosi.
Wewe kama 45 mimi nitakipigwa wewe.
Ah. Kweli kikubwa mdogo wangu. Tutoke babki.
Haya poa.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo,
Oh. Kweli Mungu na wasela. Ani bwana nilipokutana na wewe mganga kisheti. Anajikuta mganga kumbe sio mganga, kumbe wewe tapeli mtoto wa mjini. Ndio hivyo. Ani unachukulia poa ni. Ani unachukulia poa? Unachukulia poa. Eh? Ani unavyomfanya yule mzee wangu, mzee wa ovyo, Dogo Side ulifanya kumpa dawa, dawa kumtuliza mkeo, kumbe ile dawa ndio imegeuka, yeye ndio kawa kama mwanamke.
Mzee Mkutano. Mzee Mkutano. Umelala? Mzee Mkutano. Kwani unaumwa? Mbona si unaitikia tu wewe alafu utokezi vipi? Eh? Alafu muda mrefu nakutafuta ujue, maana nimekuja na kijana na binti yako hapa. Mimi najua labda haupo, kumbe upo ndani umejifungia ndani tu. Mzee Mkutano. Huyu ni nani?
Bwana, huu sio wakati wa kuulizana bwana.
Ha? Ama kweli. Ina maana nilichokuwa naambiwa na kuhadisiwa kumbe kiko sahihi ndio eh? Ina maana nilikuwa naona mnamzalilisha tu mzee wangu, yaani umri ule kweli afanya mambo haya, lakini leo nimethibitisha. Wewe mzee, ina maana kumbe umekuwa pumba kabisa sasa hivi eh? Yaani kakaangu umekuwa pumba kabisa. Yaani umekuwa kama bamia. Kadri unavyokuwa unazidi kuharibikiwa. Eh? Mbona ungekuwa kama embe dodo, maana kile unavyokuwa ndio unakuwa mtamu. Sawa. Ujinga ambao mimi siwezi kuufanya hata siku moja. Unaofanya wewe. Mkutano. Utaongea nini mzee Mkutano? Hivi unawafundisha nini watoto wako wewe? Eh? Ah, niambie unachotaka kuniambia mimi ambacho kinaweza kuniridhisha na wewe. Alafu wewe binti, kinakuleta nini kwani huyu mzee eh? Unaipata hii ya nini hela hii? Sawa. Kwa kuwa nilichokuwa ninaambiwa na kuhadisiwa leo nimekiona kwa macho yangu.
Lakini nitampa hizo salamu. Umenielewa ndugu yangu? Umenielewa kaka?
Mimi nikubali. Mimi naweza kupumzika.
Basi mimi nashukuru bana.
Nimeelewa.
Tuvumilie bwana, maisha ya kawaida haya. Sawa? Tuko pamoja ndugu yangu.
Vyombo anakosha yeye, anakuna nazi, anapika, anaosha vyombo, alafu unachukulia poa. Alafu unajikuta mganga. Wewe mganga tapeli wewe.
Nataka haki yangu.
Haki gani? Wewe hapo kupata haki yako, haki yako utapata kesho kwa Mungu, lakini sio hapa duniani. Alafu unajikuta mganga kwa mchizo mchizo, kumbe nini? Mtoto wa mjini. Mzee wangu umempa dawa, kumbe mwisho wa picha yeye ndo anaosha vyombo, yeye ndo anafua. Hiyo dawa ndo akumtuliza mkewe ile. Alafu je poison unazoniletea sijazima hindi. Unaelewa? Sijazima hindi.
Ni ila mimi mtaona.
Nitaona mimi? Yaani wewe mimi unitishi wewe, afu uchawi uende kwa mentali. Muda wote mimi naweza nikakumaliza yani.
Nataka haki yangu.
Hapa hakuna haki. Labda haki yako ukapate kaburini. Sio kwa bana tano kama yeye bana tano kikosi. Alafu na yule mzee sitaki kumsumbue. Anishakwambia sitaki kumsumbue, sitaki msumbue. Andiko leo nakupa risala. Ukirudia tena naondoka na hiki kichwa.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo.